Jumamosi tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 3 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Karia athibitisha kujitoa kinyang'anyiro ujumbe FIFA. Mvumbuzi wa kaseti Lou Ottens afariki dunia, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Gomes ashtuka wachezaji wake kukosa penati. Patrice Motsepe kutoka kuwa bilionea Afrika hadi rais wa CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Namungo kucheza viporo VPL. Gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Angela alivyosainiwa Konde Gang, Nandy ashangaa. Na habari nyingine nasema NMB ya mwaga milioni 23. Lolodiva amkumbuka Vanessa Mdee. Na habari nyingine nasema Deta Headman. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Amekuwaje? Basi jisomee gazeti hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kamati ya ufundi Yanga kumsaka kocha mpya. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes agaukia mabeki Simba Sports Club. Badra Gonzalez ateta na Infantino afunguka Afrika Super League ya nukia. Ramos ampigia chapuo Haaland. Na habari nyingine nasema Mwambusi aandaa hesabu za ubingwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mwambusi kuwakalisha chini wachezaji Yanga. Bodi ya ligi yaibeba Namungo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Federer atolewa Qatar Open. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Bilionea awa rais CAF. Na habari nyingine nasema Mbeya City yatakata ligi kuu. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze ataja kirusi Yanga, aeleza hatima ya Saido Yakuba, Mfaransa kuanza na mtihani mzito, akisema kuwa nimesajili wachezaji watatu tu, Saido, Fiston na Jobu. Huyu ni Cedric Kaze. Habari nyingine katika gazeti nasema siku 142 za Kaze Yanga Sports Club. Basi kuweza kuzijua hii ikiwa ni exclusive, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti. Simba waipiga Merreikh mapema. Simba Sports Club versus El Merreikh Jumanne Machi 16 Benjamin William Mkapa katika michuano ya CAF Champions League. Premier League leo Jumamosi ni Fulham versus Man City saa 5 kamili usiku Craven Cottage ndio dimba ambako mchezo huu utapigwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema wanamchukua Ferdinand asema kama masihara Mbappe anatua Anfield. Ed Woodward kamkataa Ronaldo. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema mifumo ya kocha mpya Yanga yavuja, yambeba Carlinhos, Tuisila na Niyonzima. Soka lake ni la kushambulia mwanzo mwisho. Na habari nyingine nasema Gomes asema Simba Sports Club itawashangaza wa Sudan da. Kocha Simba aliandaa jembe jipya la CAF kumrithi Wawa. Kisakaze mabosi Yanga wavamia kambi usiku mnene. Basi hapa katika gazeti hili kuna mifumo ambayo inaweza kutumika na kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans na wale wachezaji ambao watakuwa ndio favorite, ndio wale ambao watakuwa wakianza katika mifumo hiyo ya 4-2-3-1 na 4-2-1-3. Habari nyingine katika gazeti nasema Jonas Mkude abebeshwa zigo la El Merreikh na Tonombe Mukoko Niyonzima watimka Yanga Sports Club. Tumalizie na gazeti Risasi lenye likipambwa na habari kubwa inasema Mbosso taa nyekundu Wasafi. Kunani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Hiyo ni baada ya Rayvanny kuwa na lebo yake. Waziri Mkuu azima uvumi wa Rais Magufuli kuumwa. Na habari nyingine nasema Kajala hamo gari limewaka. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.